Ambayo amepelekea tumekutana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula atujalie tukutane siku ya Kiyama tukiwa pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na masahaba wote kwa ujumla, ala al-araiki mutaqabilin. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na fadhailu sahaba, ubora wa masahaba. Ni mada ambayo ni pana, ni ndefu, lakini kwa sababu Waislamu wana tabia ya tadhkir, kukumbushana, kama mashekhe mbalimbali walivyotangulia kukumbushana mambo mbalimbali kuhusiana na marafidha ambao katika nchi za Afrika wanatawanyika kwa wingi na kwa kasi. Sasa matulabe ambao bado hawajawa na tamkini katika ilmu wawe makini. Ukiangalia marafidha, mshahara wao ni mnono. Ikiwa hauna thabati katika dini yako utakwenda. Kuna baadhi ya Waislamu wametoka katika itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa kwa sababu ya chakula ndani ya mji wa Kigoma. Sasa tunapokumbushana fadhailu sahaba, mambo mbalimbali ambayo yamewapitia masahaba radhiallahu anhum, na wao masahaba radhiallahu anhum wameiga kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo kudwa, ikiwa ambaye ni mwalimu alayhi salatu wassalam. Katika vita vya Khandaq anasimulia Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma kwamba alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama amefunga mawe mawili tumboni. Masahaba, kila sahaba akaweka jiwe moja kafunga, kwamba jiwe ni sababu ya kupunguza ukali wa njaa. Ada walizokuwa nazo Waarabu katika ujahilia na Uislamu ukakiri kwa kaida, jambo ambalo watu wakilijaribu na likafanya kazi, Uislamu unaweka tiki. Kwa hiyo Jabir anamuona alayhi salatu wassalam katika harakati za kuchimba Khandaq, anaona mawe mawili tumboni, akaona kwamba si hali ya kawaida. Moja kwa moja akakimbia hadi kwa mke wake, akamwambia nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka mawe mawili. Sisi maswahaba tulikuwa tunaweka jiwe moja moja, kutokana na hali waliokuwa nayo masahaba radhiallahu anhum. Katika upande wa chakula walikuwa wanagawa tende. Kuna tende ambazo ni ngumu zimekauka, masahaba walikuwa wananyonya kwa sababu ya njaa. Kama baadhi ya sehemu watu wanasonga ugali, ugali na dagaa. Sasa ugali ni mkubwa alafu mboga ndogo. Kuna wale ambao kazi yao wanakula dagaa mbili mbili, tatu tatu, ili watu waende sambamba, itakiwa dagaa zigawiwe. Ni dagaa tano, tuko wawili, mbili na nusu kila mtu. Unakuta mtu anakata mkia na tonge sita, watu wanavumilia. Sasa masahaba radhiallahu anhu, ndugu zangu katika imani, tukisoma sira, lengo ni sisi tujifunze kutoka kwao na sio kama hadithi. Shekhe anaongea, baada ya kuongea sallallahu imekwisha. Kalla, hapana ndugu zangu katika imani, tuchukue ibra, mazingatio kwamba walikuwa katika hali fulani, na ikiwa sisi hatuwezi kuwa kama wao 100%, tujitahidi.
Ndiyo kubwa ndugu zangu katika imani, na tuwaenzi tuwatetee masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu wao baada ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wao ndio walitangaza dini, wakaacha vyao. Angalia Bilali, Habashia jinsia, katekwa kauzwa Maka, baada ya kuachwa huru na kununuliwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, katoka Maka kaelekea Madina. Angeishi katika mji wa Madina, lakini alitoka katika mji wa Madina kafia Syria radhiyallahu anhu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutangaza dini. Kwa hiyo masahaba radhiyallahu anhum fadhila zao ni kubwa. Miongoni mwa fadhila hizo ndugu zangu katika imani, Allah anaeleza ndani ya Qur'an, ukiangalia katika surati Tauba aya 100, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala yeye kama yeye anathibitisha kwamba kawaridhia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min almuhajirin wal ansar, masahaba waliotoka Makka kuhamia Madina na masahaba wa Madina waliowapokea ndugu zao wa Makka. Allah anathibitisha radiyallahu anhum. Tazkia ya mwisho, kwamba wataka kufanya maombi mamlaka wapi, unaenda kwa sheikh fulani anakupa tazkia. Hii ni tazkia ya Allah subhanahu wa ta'ala, laisa baadahu tazkia. Alafu wanatokea watu wanawakejeli, wanawavunjia heshima, wanawatusi hawa ambao wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu wewe Muislamu Ahlus Sunna wal Jamaa, una nyumba yako unampangisha mtu kama huyo. Huyo ni aduu lillah. Au Muislamu una chembechembe za imani za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, unamchukua mtoto wako unampeleka katika shule ambazo wanatukanwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, iko wapi imani ndugu zangu katika imani? Allah kawaahidi pepo. Kwa nini? Kwa yale waliyofanya mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitetea dini, ukweli wa kuitetea. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu arda, kijana mdogo. Waulize watu wa Makka wanamjua Mus'ab ni nani. Iangalie familia Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu katika mji wa Makka, walikuwa wapo juu, maisha ya juu. Mus'ab akipita mtaa fulani, yule atakayepita baada ya Mus'ab radhiyallahu anhu wanajua hapa kapita Mus'ab, hakuna mwingine. Kwa uthur ambaye alikuwa anajipulizia Mus'ab radhiyallahu anhu. Lakini baada ya kusikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akafungua moyo wake, imani ikapenya.
Akaachana na faida yale mambo yote ya anasa ya dunia, familia yake na uwezo, vyote akaweka pembeni, akawa ni awwalu safir fi Islam, balozi wa kwanza katika Uislamu. Anatoka Makka anaelekea Madina. Iangalie sira, ni watu wangapi katika mji wa Madina wameingia katika Uislamu kwa sababu ya dawa ya Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Wengi, wakina Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu arda, dawa ya Mus'ab ibn Umair, ambaye Mus'ab tunafahamu kifo chake. Mus'ab radhiyallahu anhu kaondoka duniani akiwa na miaka 38, katika riwaya 37, kijana mdogo. Lakini katika Sahihi al-Bukhari anasema alayhi salatu wassalam, ihtazza arshu ar-rahman bimauti Sa'd ibn Mu'adh, wa fi riwaya bimauti rajulun salih. Arshi ya Allah imetikisika kwa kifo cha Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, alikuwa anakaa nyumbani kwake amevaa msuli, anaambia kwamba Mus'ab kafa. Anatoka nyumbani kwake anaelekea katika nyumba ya Mus'ab, ameshika msuli hajaukaza, anakimbia barabarani alayhi salatu wassalam. Masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, kulikoni? Anasema naam, nawahi msibani, malaika wasifike kabla yangu, niende katika nyumba ya Mus'ab ibn Umair. Nani? Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu. Malaika 70,000 wamemtaka idhni Allah subhanahu wa ta'ala washuke duniani waje kumzika Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu. Ukiangalia katika sira ni watu wachache ambao walizikwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwemo Mus'ab. Mtume yupo ndani ya kaburi, kaburi limetolewa kwenye jeneza, linapokelewa. Mtume sallallahu alayhi wasallama anamweka Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu katika lahdi, katika mwanandani. Kaburi likamfinya, kaburi likamfinya Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu. Wakati linamfinya alayhi salatu wassalam akapiga takbira, Allahu akbar, na masahaba juu akapiga takbira, Allahu akbar. Mtume akaongeza takbira, Allahu akbar, na masahaba Allahu akbar. Baada ya muda kaburi likamwacha Saadi. Mtume ametoka kaburini, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, tumesikia unatoa takbira na sisi tukatoa takbira. Akasema naam, wakati natoa takbira kaburi lilikuwa limembana Saad ibn Muadh, kisha likamwacha. Na akasema alayhi salatu wassalam, kila atakayezikwa atabanwa na kaburi, walau naja minha ahadun la naja minha Saad ibn Muadh. Laiti pangelikuwa na kiumbe atakayeokoka na kipengele cha kubanwa na kaburi, ofa ingemwangukia Saad ibn Muadh. Hawa ni watu wema, ashabul janna, wamebashiriwa pepo wakiwa hai. Itakuwaje wale maadui wa hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu katika imani, Saad ibn Muadh kaingia katika Uislamu, kafa ni Muislamu kwa da'wa Mus'ab ibn Umair. Masahaba walikuwa binadamu kama sisi tulivyo. Kwa nini tunawataja mara kwa mara? Kwa nini tunawatetea kwa hali na mali? Wameacha athar, wameacha athar, ndugu zangu katika imani. Na Mimi na wewe tungali hai, tungali hai. Kila mmoja kadri ya uwezo wake aache athar, acha athar baina yako na baina ya mke, kama athar aliyoiacha Bi Khadija radhiyallahu anha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wameishi katika maisha ya miaka 15 alayhi salatu wassalam, hana fikra ya kuongeza mwanamke wa pili. Baada ya kifo cha Bi Khadija radhiyallahu anha, kazikwa kwenye makaburi ya Makka, makaburi ya Ajun. Mtume alayhi salatu wassalam akakaa ni mahzun, ni mpweke, mnyonge, akiambiwa na ndugu zake, ya Rasulullah, itakiwa uoe. Sema sioni mwanamke mwenye sifa kama za Bi Khadija, sioni. Kwa nini? Bi Khadija radhiallahu anha kamuathiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si nafikia baadhi ya wanamume ana mke au ana wake, anakula gengeni, anaingia nyumbani baada ya watu wote kulala, tena anaingia na nyati taratibu. Nini? Suu muamala kati yake na kati ya mke. Acha athar kati yako na kati ya watoto. Watoto wakisikia sauti ya baba wanafurahi, wanatoka, wanakuja kukupokea. Lakini baba anaingia, watoto wote, kila mtu anakimbia. Yani ukali mwingine, yani hauna faida yoyote. Yani ukiwa nje ya nyumba uwe ni mcheshi, unasaidia watu, watoto wa rafiki yako unawashikashika, unanunulia vya kuwanunulia nyumbani kwako. Sifa. Sasa masahaba radhiallahu anhum, ndugu zangu katika imani, waliacha athar. Ndio tunajigamba, tunajivuna kutokana na yale walioacha radhiallahu anhum. Tilka umma kad khalat, wameshakufa masahaba, wameacha ya kwao, tumebaki sisi. Sisi ukiangalia katika surati al-Fatiha aya 29 aliposema Allah tabaraka wa taala ya kwamba Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Allah anathibitisha Muhammad ni mtume wa Allah. Wale wanaodai kwamba Muhammad si mtume, taqawwala, kajifanya kwamba yeye ni mtume alikuwa si mtume. Allah anakanusha, Rasulullah ni mtume wa Allah. Si hivi, walladhina amanu walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu gani? Sahaba. Wana sifa mbili kubwa. Ashiddau ala al-kuffar, ni wakali, hawana mchezo, hawana mzako makafiri. Kuna bwana mmoja katika mji wa Makka alikuwa anaitwa Khalid al-Hudhali. Kwa lugha ya kisasa unaweza kumwita alikuwa ni komando, bonge la mtu, amejaa, amepanda.
Kwenye ngumi hakuna anayemshinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika mji wa Madina, anawaambia maswahaba, nani atakayeniletea kichwa cha Khalid al-Hudhali? Anatokea sahaba mmoja ananyosha kidole, anaitwa Unais radhiallahu anhu. Ana ya Rasulullah, mimi nitakuletea kichwa chake. Lakini ya Rasulullah, hebu nipe sifa zake Khalid al-Hudhali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifia, ni kadha kadha kadha, ni murabba, kajaa mnyanyua vyuma, amepanda na uwezo, hashindwi katika mulakaba, kwenye mieleka. Alikuwa ameandaa jeshi katika mji wa Makka, wapo karibu na Mina. Lengo ni kutoka pale kuelekea Madina kwa ajili ya kumshambulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba radhiallahu anhum. Akatoka Unais radhiallahu anhu na farasi wake hadi katika mji wa Makka, akafika Mina, akaona muaskar, kambi imepigwa pale ya Khalid al-Hudhali. Sifa alizopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akasema ni yule. Akafanya naye urafiki kwa muda mfupi. Khalid akamwona ni mgeni, tukia wapi? Akamwambia, nilisikia habari kwamba unaandaa jeshi kwenda kumpiga Muhammad, na mimi nimetaraji tuwe pamoja. Akasema haina shida, marhaba. Khalid al-Hudhali alikuwa akilala, ukiwa barabarani kule unasikia na vikoroma, wanavyoeleza katika watu wa tarehe. Khalid al-Hudhali akamwambia Unais radhiallahu anhu, yatakiwa tulale pamoja katika hema. Samejua ni rafiki. Wakazungumza mpaka usiku wa katikati. Khalid al-Hudhali akalala, akaanza kukoroma. Watu wote wa hema wanamjua. Alikuwa na mfuko wake, akatoa kisu, akakata kichwa Unais radhiallahu anhu. Akachukua kichwa akakiweka kwenye mfuko, akaondoka usiku hadi Madina. Ya Rasulullah, kichwa cha Khalid al-Hudhali hiki hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafungua mfuko, anamuona ni Khalid al-Hudhali. Desturi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukimfanyia jambo atajitahidi akulipe. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachukua fimbo akampa Unais radhiallahu anhu, akamwambia, hii fimbo hii nakupa, tutakutana pamoja na wewe siku ya Kiyama. Unais radhiallahu anhu alipokufa katika mji wa Madina, akazikwa na ile fimbo aliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawekwa pale. Wakikutana siku ya Kiyama, ya Rasulullah, ile fimbo hii hapo naikumbuka, kwa ajili ya tukio alilolifanya, kwa ajili ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe umekushafanya nini katika Uislamu? Kipi? Ukifa leo, ukifa kesho, watu wabaki wanasema alhamdulillah, fulani kaondoka, Allah amlipe kila la kheri. Kwani ukuta watu sifa za ajabu ajabu. Yule mwanafunzi kafa, alikuwa kule, alikuwa ni hatari, afadhali hivyo kafa. Maana kwa masaani ni watatu watatu wanakimbiwa. Badili kwamba fulani alhamdulillah, ukiamka usiku unamkuta yupo anaswali na matulabe.
Jitahidini muwe na nafasi ya swala za usiku. Ukisoma sira ya salaf, salafu salih, wanachuoni waliotangulia wema na wanachuoni wakubwa wa zama tulizo nazo, katika mambo yaliyopelekea Allah tabarak wa taala akawapa majina, wanatajwa kwenye mimbar mara kwa mara, wana nasibu, wana sehemu katika swala za usiku. Ndugu zangu katika imani, masahaba radhiallahu anhum kila mmoja alijitahidi kadri ya uwezo wake kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuitetea dini. Kuna sahaba anaitwa Aba Hamza Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatokea Makka anaelekea Madina. Wakati anafika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas ana miaka 10. Watu wa Madina, Waislamu walioingia katika Uislamu kwa kupitia Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu, kila mmoja alikuwa anapeleka zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, zawadi yangu hii hapa. Ya Rasulullah, zawadi yangu hii. Lakini Ummu Sulaim, mama yake na Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anaangalia nyumbani kwake hana zawadi. Anamuona mtoto wake Anas, anamchukua mtoto anampeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafika pale anamwambia Rasulullah, katika watu wa Madina kila mmoja alikuletea zawadi kadri ya uwezo wake, mimi nimekosa zawadi ya kukupa zaidi ya mtoto wangu huyu Anas awe anakutumikia. Anas radhiallahu anhu akawa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumikiwa na Anas miaka 10. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anampa zawadi Anas. Mtu anayekutumikia miaka 10 utampa zawadi gani ili aridhike? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dua tatu. Allah mpe Anas ibn Malik umri mrefu. Na katika masahaba umira tawila, waliopewa umri mrefu akiwemo Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Baada Mtume kafa, Anas yupo. Kaja Abubakari kafariki, Anas yupo. Kaja Umar, Anas yupo. Uthman, Anas yupo. Ali, Anas yupo. Al-Hasan ibn Ali, Al-Husayn ibn Ali, Anas yupo. Kaja Muawiya ibn Abi Sufyan, Anas yupo. Kaja Yazid, mpaka zama za kina Abdul nani Khalifatu al-Khamisa Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, Anas yupo. Kaja Hajjaj ibn Yusuf, Anas yupo. Umira tawila kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ya pili akaombewa Allah Anas mpe watoto wengi. Anas katika uhai wake katika mji wa Madina anawaambia watu ya kwamba mikono yangu imezika sio watoto, wajukuu zangu 125. Na dua ya tatu aliombewa Anas na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah, Anas ibn Malik siku ya kiyama muingize peponi. Na Anas anawaambia watu ya kwamba ikifika siku ya kiyama watu wakiwa katika uwanja wa hukumu, nikimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama nitamfuata, kisha nitamwambia ya Rasulullah, Anas yule ambaye alikuwa anakufanyia kazi, usinisahau ya Rasulullah katika shafaa. Wako wapi wanafunzi wanaowatumikia mashekhe? Shekhe akituma mtu unanuna, simu yako kwenye mashavu, hauoni neema wewe kutumwa na shekhe.
Wallahi, wakati tunasoma akija Sheikh Fauzani kutoa muhadhara, yani una hamu umpe shekhe mkono. Umepata neema, uko na shekhe karibu, nenda sehemu fulani, unawahi zile hatua unazopiga zile, fi mawazini hasanati, upo katika ibada, huna la kumpa shekhe. Unaloweza kulifanya kwa shekhe ni kule kumtumikia. Wallahi, baadhi ya sehemu nje ya mkoa au nje ya nchi, wallahi inafikia maamuma ana gari zaidi ya moja, shekhe anatembea kwa mguu. Imani ziko wapi? Au wewe Muislamu una duka la vocha, alafu shekhe awe ananunua vocha na wewe upo kweli? Angalia watu wa Madina namna walivyokuwa wakiishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatoka kwenye matembezi, anakuta kuna maziwa nyumbani, anauliza nani kaleta? Ya Rasulullah, katuletea jirani wetu al-Ansari. Allah. Au unaona shekhe yuko na pikipiki, shekhe ana gari, pikipiki kutembea kwenda katika dawa yatakiwa mafuta, na wewe maamuma una uwezo, unashindwa kudhamini kile kitu kwamba shekhe, wallahi ninakuomba shekhe, madamu nipo hai shekhe, swala la mafuta niachie mimi hadi mwisho wa uhai wangu. Allah. Kuna Muislamu mmoja katika maswahaba katika mji wa Madina, kila Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na fikra ya kuongeza mke, yule sahaba anamwambia, ya Rasulullah, wallahi nakuomba kwa ajili ya Allah, nyumba atakayofikia mama yetu fulani ni juu yangu. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa ni wakali kwa makafiri, ndugu zangu katika imani. La yakhafuna fillahi lawmata laim, katika masala ya tauhidi na ushirikina, masala ya sunna na bid'a, udugu, urafiki, ujamaa unaweka pembeni. Ikiwa mtu anafaa auawe, anauawa lillahi ta'ala. Ni wakali kwa makafiri. Visa mbalimbali vinatolewa. Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu warda, kisa cha kusilimu kwake kwamba mama analalamika kwamba mwanangu, sili sinywi hadi utoke katika dini ya Muhammadi. Mtoto baada ya imani kupita anamwambia mama, hata ukiwa na nafsi 100 ikatoka nafsi moja moja na iangalia, siwezi nikatoka katika dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Masahaba wamekwisha ingiliwa na bashashatul imani, imani imeshakita, mapenzi ya imani. Mfano, mwanafunzi sehemu kuna muhadhara, kuna darsa, usendi darsa kwa sababu ya kuogopa ghiabu, majini yataitwa fulani ya kuhudhuria, ustadhi atanichapa. Nia lillahi taala, jifundishe, tembea kwa mguu, hatua unazozipiga upo katika ibada. Lakini ikiwa kwamba si kutokwenda katika muhadhara fulani fulani, wakati wa kuita majina, jina langu litakosekana, nitachapwa, unachokea bure. Lakini ikiwa unatoka chuoni, watoka nyumbani, waelekea sehemu ya muhadhara lillahi taala, Allah atakufungulia. Ndugu zangu katika imani, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, miongoni mwa sifa zao ruhamau bainahum, Wanapendana mapenzi ya kweli, na utamjua rafiki wa kweli wakati wa shida. Ndio utajua kweli fulani ni rafiki yangu. Zama tulizonazo mahaba yamekuwa ni madogo. Mtu na mtu wanapendana kwa sababu ya maswali ya duniawia. Kuna dili fulani tunaungana, dili likimalizika basi tutakutana tena dili lingine likitokea. Au mtu anampenda mwingine kwa sababu kuna maslahi fulani anapata, akimnyima kule uhusiano umekwisha. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, hii sifa ya pili ya ruhama bainahum, sifa ya kupendana Waislamu kwa Waislamu. Muislamu mwenzako ni mwanasunna, ahlu sunna wal jamaa, ala manhaji salaf, mpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi yatokee ndani. Na zama tulizonazo ni tofauti na zama za maswahaba radhiallahu anhu na wema waliokuja baada ya maswahaba. Waliotangulia ilikuwa mtu akimpenda mtu anamwambia fulani, wallahi inni la uhibbuka fillah. Unamwambia moja kwa moja live, ndugu yangu nakupenda kwa ajili ya Allah. Lakini zama tulizonazo ni wachache ambaye anamwambia ndugu yake au maamuma anamwambia shekhe kwamba shekhe, wallahi huwa ninakupenda kwa ajili ya Allah. Sasa kuna mwingine mnaweza kuwa pamoja mnaongea kisha mnaagana, mkishaagana kila mtu amefika kwake, ndio unaona message, shekhe nakupenda kwa ajili ya Allah. Wakati upo pamoja husemi hili neno. Mbona mwanamke unamwambia tena na viapo, wallahi silali kwa sababu yako, wakati unalala? Itakuwa muumini, itakuwa shekhe. Hili neno hili ukilitoa lillahi ndani ya moyo kwamba shekhe, wallahi mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, Allah akalikubali. Huenda hili neno ikawa ni sababu ya najati, Allah akakuokoa kutokana na moto, ikawa ni sababu ya kuingia janna. Neno moja tu. Ndio yule sahaba alimwambia Mtume, ya Rasulullah, wallahi huwa nampenda fulani. Mtume anamuuliza, umekwisha mwambia kama wewe unampenda? Hapana ya Rasulullah. Nenda ukamwambie. Akaenda akamwambia. Kwa sifa ya ruhama, huruma, mapenzi, kusaidiana, ndugu zangu katika imani, itakiwa tuihuishe katika hii aya katika surati al-Fath 29. Al-Imam Malik rahimahullah akatoa istinbat kuonyesha kwamba wale wanaowabughudhi, wanaowatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni makafiri. Mwisho wa aya Allah anasema fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra' liyaghidha bihim al-kuffar. Mtu anakaa anasoma aya, Allah anamfungulia baadhi ya mambo, baadhi ya fawaid. Kwa mashekhe ambao wanatoa mihadhara mbalimbali kuhusiana na aqaida rafidha, itikadi potovu ya mashia na dalili ambazo wanazitumia ambazo si sahihi. Lengo ni kuwakumbusha na kuwazindua Waislamu na hasa Waislamu wa sunni wal jamaa.
Ambayo inafikia baadhi ya viongozi kwamba mashia ni wenzetu, hawana matatizo. Tena nafikia mtu anajulikana kwamba ni shekhe wa msikiti fulani, anakwambia kwamba hawa mashia hawana matatizo. Subhanallah. Hujasoma aqaidi zao, hujaona mashia namna wanavyomtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Hakusalimika katika midomo ya mashia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba hadithu wala haraj, ummahatul mu'minin, kwamba ni ndugu zetu. Kwa lipi? Kwamba Sunni na Shia wanakutana kwa lipi? Maamuma, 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 zindukeni. Ikiwa muda wa kusoma kwako umekwisha, lakini unayo nafasi ya kukaa darasani, mihadhara mbalimbali, hudhuria Muislamu, utapata faida. Sikiliza mawaidha mbalimbali ya mashehe. Zama tulizonazo ni zama za hatari ambazo aliacha anazitabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba iftaraqat al-yahud ala 71 firqa waftaraqat an-nasara ala 72 firqa wasataftariq ummati ala 73 firqa. Ndio zama tulizo nazo. Mayahudi wamekwisha gawanyika makundi 71. Na Nabiullahi Musa alayhi salam alikusanya Bani Israili. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabiullahi Musa achague watu 70, watu 70 katika Bani Israili, wale khulaswa ambao wanaona kwamba hawa ndio wacha Mungu. Akawapeleka sehemu, wale watu wakaambiwa na Nabiullahi Musa alayhi salam kwamba Allah amenambia nichague watu 70, na nyinyi watu 70 kila mmoja aombe, kila atachoomba Allah atampa. Lakini kwa sababu Mayahudi ni watu ambao wana ghilla, wananongwa, wale watu 70 katika dua walizokuwa wakiomba kwamba Allah, haya tunayokuomba haya, asitokei mwanadamu yoyote utampa, iwe ni sisi tu. Allah akawaondoa katika hiyo fursa. Na ndio baada ya kudhihiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba yake na Safia bintu Huyai ambaye alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na rafiki yake katika mji wa Madina, waliposikia habari Mtume kafika Madina, wanaulizana ahu ndio huyo Muhammadi? Wanasema acha tukamwangalie. Wakaangalia sifa zilizopo katika Taurati, akasema naam, ndiyo yeye. Hawa wawili wanaulizana, Mayahudi, vipi msimamo wako wewe kwa yule Muhammad? Kila mmoja anamwambia mwenzake ya kwamba adawatuhu ma baqitu, nitamfanyia uadui kwa muda wote nitakuwa hai. Kwa Mayahudi wamegawanyika makundi 71, kulluha fi nar, yote motoni, ila wale waliomfuata Nabiullahi Musa alayhi salam. Na Manaswara wamegawanyika makundi 72, kulluha fi nar, wote motoni isipokuwa kundi moja tu, Alhawariyun, wale wanafunzi walioshikamana na mafundisho sahihi ya Nabiullahi Isa ibn Maryam alayhi salam. Akasha anasema na huu umma utakuja kugawanyika makundi 73, wote motoni isipokuwa kundi moja. Lipi ya Rasulullah? Kalibainisha, ma ana alayhi al-yawma washabi, kundi ambalo litakalofuata manhaji sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna walivyokuwa masahaba radhiallahu anhum.
Sasa kuna kitabu kinaitwa Ashia hum ahlu sunna. Mashia ndio ahlu sunna sawa sawa. Wapi na wapi? Vipo katika maktaba zetu. Wanafunzi nyie ndio masufara, nyie ndio mabalozi wa baadaye. Jitahidini, someni sana. Sio kusoma juu juu, soma kwa maana ya kusoma. Uokoe umma. Watu wameoza. Na kuna baadhi ya mashekhe Allah tabaraka wa taala waongoze, wanashindwa kusema ukweli kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Mtu anauza dini kwa sababu ya pesa kidogo, kwa sababu ya nyama, mtu anashindwa kusema haki kwamba Shia ni wenzetu. Wapi na wapi sisi Waislamu? Allahu akbar. Ndugu zangu wa imani, masahaba radhiallahu anhum fadhila zao ni kubwa na hadithi ni nyingi. Aya zimejazana kuelezea fadhila ya masahaba, hadithi nyingi mno wanachuoni radhiallahu anhum. Allah waridhie waliotangulia mbele ya haki, na Allah warehemu wahifadhi walio hai. Wanatunga vitabu mbalimbali kwa ajili ya kubainisha manhaji sahihi. Lengo ni kuwazindua watu. Mwanachuoni aache athar kwamba kitabu fulani ni mwanachuoni fulani ameelezea hadithi kuhusiana na masahaba radhiallahu anhu, fadhila zao, ubora wao. Wengine wakaandika kitabu kimoja kimoja, fadhila Abu Bakar Siddiq, fadhila Aisha radhiallahu anha, fadhila Umar ibn al-Khattab, fadhila sahaba kadha kadha kadha. Angalia sura min hayati sahaba, Muhammad Basha kaeleza baadhi ya masahaba radhiallahu anhu, kaandika sira yao. Nini analeta mchango katika dini. Imebaki mimi na wewe, tunaacha nini baada ya kufa kwetu? Uislamu ya kukumbushana ni mengi, lakini kutokana na muda tumalizie hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anasema alayhi salatu wassalam kuhusiana na habari za masahaba radhiyallahu anhum wa arda, kwamba man sabba ashabi fa alayhi la'natullah. Hadithi ya Ata ibn Abi Rabah bisanadin sahih, isnaduhu hasan bishawahidi, hadithi ambayo kaipokea Ibn Abi Shaiba rahimahullah katika musanifu wake, na vile vile Ibn Abi Asim katika Sunna, na Sheikh Al-Albani rahimahullah kaitaja katika silsila hadithi 2340. Man sabba ashabi, yule atakaye watukana maswahaba zangu, fa alayhi la'natullah, juu lake laana ya Allah. Kwa na mashia marafidha qatalahumullah, ndio wanaongoza katika kuwatukana maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwapunguzia heshima zao. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidini kwa hali na mali, ikiwa ni katika ayami almunasabat, masiku haya ya matukio na tofauti na masiku ya matukio, na dawati ziwe zinaendelea, ndugu zangu katika imani, hata ikiwa shaharia au baada ya shaharain, inakuwa ni aula kuuzindua umma, Kuwakumbusha kuhusiana na wale ambao ilikuwa ni sababu ya sisi kupata Uislamu. Watu wamezikwa wakiwa na viungo nusu sababu ya Uislamu. Wakina Jafar al-Tayyar wamezaliwa Maka, wamefia Mu'ta huko Sham, katokatwa vipande. Wakina Hamza wamezaliwa Maka, wamezikwa Madina wakiwa na viungo nusu kwa ajili ya Uislamu. Sisi tuliobaki Waislamu, sisi tuliobaki, kila mmoja kadri ya uwezo wake, mwalimu kama mwalimu, mwanafunzi kama mwanafunzi, maamuma kama maamuma, kila mmoja kadri ya uwezo wake aache athari. Na nasaha zangu kwa maduati kwa ujumla na mashekhe, Allah subhanahu wa ta'ala, kiangalie katika mkoa wa Kigoma, mashekhe wa kisunna, madai wa kisunna, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilmu kubwa wakiwa na umri mdogo. Watu wajitahidi kuacha athari, ndugu zangu katika imani. Umri wa maduati ni mdogo kulingana na ilmu waliokuwa nayo. Ilmu ni kubwa, umri mdogo. Ukiangalia miji mbalimbali, mashekhe mbalimbali, mashekhe wengine wameanza kujulikana, majina yao yakatawanyika, yakazagaa, washakuwa watu wazima. Maduat nikiangalia umri ni mdogo, ilmu ni kubwa. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tuacheni athari kwa umma tuliokuwa nao, kwa umma tuliokuwa nao. Ukiangalia masalafu waliotangulia kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, watu wazima. Abdul Wahhab at-Tamimi rahimahullah, watu wazima. Wakina Sheikh al-Albani rahimahullah, tumesikia ni watu wazima. Wakina Sheikh Muqbil rahimahullah, wakina Sheikh Ibn Baz, Sheikh Uthaymeen na mashekhe wengine, na mashekhe wa kisunna ambao wangali hai ni watu wazima, kina Sheikh Fauzani. Unaweza kusikia siku moja, wiki moja ni mzima, wiki ya pili shekhe anaumwa. Kina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah, watu wazima. Kina Sheikh Luhaidan, watu wazima. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, Allah Allah, hasa maduati kwa ujumla, Allah ametupa ilmu kubwa kubwa. Maana nikiangalia ilmu ambayo maduati waliokuwa nayo ukilinganisha na elimu ambayo mashehe ambao wametufundisha elimu waliokuwa nayo havilingani. Yani dai elimu aliyokuwa nayo anamfundisha shekhe, anapiga goti, anaanza alifu. Kwa elimu tuliyokuwa nayo ndugu zangu katika imani tuitumie vizuri. Isiwi ni mtihani kwa Allah ikawa ni adhabu kwa watu. Tujitahidini ndugu zangu katika imani, wanafunzi waige kutoka kwa walimu, wanafunzi waige kutoka kwa walimu. Watu waache athari Uislamu, watu waache athari. Vifo vimekithiri, mtu kichwa tu analala, kiamka unasikia qalu. Kwa haya machache Uislamu, tunashuhudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah tumejikusanya hapa kwa ajili ya kukupenda wewe Allah, na kwa ajili ya kuipenda dini yako, na kwa ajili ya kumpenda mtume wako, na kwa ajili ya kuwapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah, tunakuomba ijtimaa tuliyokuwa nayo iwe ni sababu Allah ya kutusamehe madhambi yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni sababu ya kutuonyesha haki tuifuate na kutuonyesha batili tuiache. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie siku ya kiyama tuwe pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake. Wabillahi tawfiq, sallallahu ala nabiyina Muhammad.
Naam, jazakallahu khairan wa alaykum. Ndugu zangu Waislamu, hilo ni neno la fadlu sahaba.